I hope uko poa mtazamaji wa Wispoti TV. Hii leo ni tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2026. Nipo na Abdukarim, tumekutana naye tena kwa siku nyingine juu ya kuyaangazia yale ambayo yanaendelea kujili huko Mashariki ya Kati. Nafahamu jana tumepata somo kwa mapana na marefu yake kwa namna ambavyo tulikuwa tukizungumzia na kuiangazia ama kuliangazia taifa la Israel kwa urejeo wake ndani ya eneo la Palestina na mambo mengine kadha wa kadha, tukigusia maandiko ama vitabu vya kiimani. Hii leo pia tumeamka na taarifa moja inayohusiana na taifa la Irani kupitia waziri wake wa mambo ya nje Abbas Araghchi ambaye amezungumza kupitia maandiko kwamba hawezi kwenda kwenye mazungumzo kwa sababu Marekani amekuwa sio mwaminifu, kwa hiyo hawatokwenda Islamabad pale Pakistan. Marekani nao kupitia rais wake Donald Trump naye ametoa tamko la masaa machache ambayo yamesalia kabla hawajaanza kushambulia miundombinu pamoja na maeneo ya nishati hususan ya umeme. Abdukarim, kabla hatujarudi kwenye maswali ambayo tuliacha siku ya jana, nijue kwanza hali yako ipo vipi? Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Uko vizuri kiongozi wangu?
Niko vizuri, nashukuru Mungu.
Naam. Kabla hatujarudi katika mada tuliyokuwa nayo jana, naomba tupite kidogo katika haya ambayo yamejili kwa hivi sasa. Tunafahamu duru la kwanza la mazungumzo lilikuwapo, halijapata mwafaka juu ya vile vipaumbele ambavyo vilikuwa vimewekwa mezani ama zile pointi ambazo zilikuwa zimewekwa mezani. Tukategemea kutakuwa kuna duru la pili la mazungumzo kwa wiki mbili ambazo tulikuwa tunazitazamia kwa namna yake toka vita isitishwe. Hili linaibua taswira ya namna gani ikiwa Irani anasema hatakwenda kwenye mazungumzo kutokana na Marekani kutokuwa na uaminifu na Marekani kutoa masaa machache kabla haijaanza kushambulia miundombinu ya Iran, linaibua taswira ya namna gani?
Naam, tuna jambo hili ambalo lilitarajiwa kwamba mazungumzo huenda, kwa sababu tangu awamu ya kwanza ilipoisha ya mazungumzo, hii second round wanasema awamu ya pili, raundi ya pili ya mazungumzo ilitarajiwa kwamba walitarajia yatafanyika, lakini kilichokuja kuonekana baadaye ni kwamba mazungumzo ya mwanzo yalienda kumhakikishia kwamba Irani sehemu moja au nyingine atakuwa na mamlaka fulani pale Hormuz, lakini kilichokuja kutokea wanasema kwamba Marekani hajatekeleza maagizo ya mazungumzo kuja kukaa na kuzuia huku chini ya Hormuz, na ile pia bado lina ukakasi kwa Marekani moja kwa moja kuachia mlango bahari ule, kwa sababu ile ni keki yake, na naona kabisa akimwachia Irani anaenda kumnyang'anya ile keki yake. Ile ndio inampa uchumi na ubabe wa kiuchumi, kukubalika kiuchumi kutokana na hitajio la dola. Tunazungumza mara kwa mara, tunarudia, wengine wengi tayari washafahamu. Kwa hiyo watu wasichoke mazungumzo ambayo yanawaamsha watu yakizungumzwa mara kwa mara, kwa kuwa ni hii dola ambayo inatumika kwenda kununua mafuta. Kwa hiyo ule ushawishi wa uhusiano kati ya dola na mafuta unamfanya Marekani kwamba hawezi kuachia kirahisi. Basi hii ikatupelekea mpaka kumuingiza Mchina naye. Mchina naye kaona hii ni fursa baada ya Irani walivyomsusa, maana yake walipokataa yale mazungumzo ya awali ya uranium ya kuhusiana na urutubishaji wa uranium inaitwa Iranian Nuclear na ni JCPOA. Ule mpango ulipo yani Marekani ilipojitoa kwa maamuzi ya pande moja mwaka 2018 ulimpelekea Irani sasa kama vile hana vifungo tena vinavyomfunga, aliwekewa vikwazo vya uchumi. Lakini pamoja na hapo sasa China alichukua kama ni fursa ya kwenda kumvuta Irani kuwa upande wake. Kwa hiyo akawa na washirika wa kibiashara, anamsaidia kukwepa mifumo ya SWIFT na kuongeza uhitajio zaidi wa yuan ili Irani iweze kukwepa vikwazo vya uchumi. Sasa ikajikuta Irani pia inampa ahueni namna moja au nyingine. Sasa ile inatupelekea kwamba mazungumzo haya tulipofikia, inaonekana kwamba China naye anataka kuleta mfumo tofauti pale kupitia yuan yake, labda ima ni kuleta mfumo wa petrodola au kuchajisha pale zile tozo, ule ushuru ukalipwa kwa kupitia yuan ya Uchina. Kwa hiyo hii lazima ni vita uchumi ambayo Marekani haiwezi kukubali, akaona tu rahisi kirahisi rahisi tu namwachia China, na tunafahamu Trump ni mfanyabiashara, sio mwanasiasa kivile, yani yeye ni mfanyabiashara ambaye ameingia kwenye siasa. Kwa hiyo hawezi kukubali kirahisi rahisi kumwachia China katika maslahi kama yale, ingawa ndo hili sasa linatarajiwa. Mazungumzo ya kwanza yanaonekana yameshindikana, sababu Marekani amekuja kukaa tena huku, hataki kuondoka Hormuz. Na hili tukijifunza vizuri ni baada Lebanoni kusitisha tu mapigano, tunaona Abbas Araghchi alitangaza kwamba amefungua kwa muda wa masaa, yani wamefungua ile mlango wa Hormuz, na ambapo haikuisha nusu siku, haikuisha, wakafunga tena, wakafunga tena. Baada ya kufunga, maana yake na ndicho kipindi ambacho zilipita meli nyingi kuliko kipindi chote tangu tumeanza vita. Zilipita karibia meli 20 toka vita ilipoanza mwezi Machi, mwezi tarehe 22. Kwa kuanzia mwezi tarehe 1 mwezi Machi hadi kufikia tarehe 18 mwezi wa 4 ndio zilipita meli nyingi kupitia siku hiyo baada ya kufunguliwa Hormuz. Sasa mazungumzo haya bado tunaangazia kwamba Irani mwisho wa siku atalazimishwa aje kwenye meza ya mazungumzo. Kwa sababu gani? Labda tutaliona kuna jambo liko mbeleni mwezi wa 6 ambalo ima tukubaliane sote mwaka huu kombe la dunia lichezwe au tukubaliane kombe la dunia litachezwa. Kama linachezwa hakuna budi mazungumzo yakafanyike. Na Irani ni mwanachama wa FIFA na yeye ni mshiriki katika kombe la dunia, amefuzu. Kwa hiyo lazima, na linachezewa Marekani, Canada, Mexico. Mwaka huu pia mwezi wa 7 huo wa kipindi cha kombe la dunia, mwezi wa 6, mwezi wa 7 kuna sherehe za uhuru wa Marekani, sikukuu ya uhuru wa Marekani mwezi Julai tarehe 4, ambaye atakuwa anatimiza miaka 250. Sasa kuna matukio kama haya ambayo yanapelekea kilazima mwisho wa siku Irani watajaribu kutafuta kila namna kumrudisha kwanza, yani kama kuipoozesha vita kwa muda. Hatujamaliza vita lakini tuipoozeshe walau hili jambo lipite. Kwa hiyo naangazia pengine hapo itatumika namna moja au nyingine kumvuta Irani kwenye mazungumzo tena.
Sasa, Irani atavutika vipi kwenye mazungumzo? Umezungumzia swala la ushiriki wa taifa la Irani kwenye kombe la dunia pamoja na sherehe za uhuru wa taifa la Marekani. Vina uhusiano gani ambavyo unaweza ukarahisisha matamko ya serikali ama mawazo ya serikali kubadilisha mwenendo wa kile ambacho kimetoka hivi sasa, kwamba hawezi wakaenda kwa sababu ambazo zimetajwa kwamba Marekani sio waaminifu? Vitu hivi vinawezaje kuchangia taifa la Irani likakubali kwenda kwenye mazungumzo?
Kwa sababu kwanza kuna maslahi yapo ndani ya kombe la dunia ambalo wameliandaa wao. Nilitarajiwa mwaka huu maokoto yao kama dola bilioni 11. Dola bilioni 11 ni pesa nyingi sana ambazo inatarajiwa kuwa ndo pato la kombe la dunia la mwaka huu. Sasa kupitia hivyo basi Irani anaweza ima, kwa sababu Irani naye bado nasema taifa la Kiislamu, lakini pia lina mifumo ya kisekula, kwa mfano kwa maana serikali kushirikiana na dunia nyingine kidiplomasia. Kwa maana yake ni nini? Maana yake hii timu ya taifa mwanzo tulisikia Irani wamejitoa hatoshiriki. Sijajua mpaka sasa hivi wafuatiliaji wamesema watashiriki. Kwa hiyo tunaona kama hali hiyo kama kawaida Irani bado anatambua diplomasia ya dunia. Kwa hiyo maana yake ni nini? Ili jambo hili liweze kuwezekana, lazima itafanyika namna moja au nyingine. Marekani atalazimika akubaliane katika namna moja. Atakubali vipi? Labda pengine tayari kuna dau liliweka dola bilioni 27, kibindo kiko mezani kwa kumshawishi Irani aachane na mpango wake wa urutubishaji wa uranium. Kama atakubali akazisalimisha zile kilo 440 alizozirutubisha kufikia kiwango cha 60%, atapewa, wataziachia rasilimali zake za dola bilioni 27 walizozishikilia. Na hii ni kama ni theluthi ya bajeti ya Irani kwa mwaka, dola bilioni 27. Lakini Marekani, Irani akiangalia maumivu aliyopata, kwa maana maumivu aliyopata katika aharabu iliyotokea kwenye miundombinu, madaraja, reli kupigwa, vitu vinginevyo. Wanasema kuna jarida moja Irani wanasema imepatikana hasara dola bilioni 217, dola bilioni 217. Na kama Irani itaamua kuanza kujijenga upya, itamhitaji Itamhitaji Irani miaka 12 kujijenga upya. Magorofa ni mengi sana yamebomolewa. Kwa hiyo hali ile iliyotokea, sidhani kama kuna mtu anatamani kwanza turudi kule, na kuna taarifa inasema kwamba Irani wanaomba, wanatamani kwanza yani tuongeze tena wiki 2 za kusitisha nini mapigano ya vita, ili kila mtu ajipange upya kwanza, tutafakari mazungumzo, tunaelewana au tutaelewana. Kwa hiyo katika hizo tukiangazia katika hilo, vitu vingi vipo vinavyochagiza huenda kufanyika raundi ya pili ya mazungumzo ikiwamo cha kwanza kombe la dunia lililoko mbeleni, cha pili maumivu na gharama zilizotokea kubwa ndani ya Iran, na penginepo diplomasia kama atatumika China kuleta ushawishi. Hivi vitu vinaweza vikachagiza dauri ya pili ya mazungumzo kufanyika, sio kwa maana ya kusitisha moja kwa moja. Sijaamini kwamba vita inaenda kuisha moja kwa moja, bali inaenda kusimama kwa muda ili kuweza kupitisha lile jambo lao wanalotaka kulipitisha.
Sasa tukichukua kauli ya Donald Trump ni mwendelezo wa kauli ambazo amekuwa akizitoa ama zitakuwa zina maana ndani yake juu ya masaa machache yaliyosalia kabla taifa la Marekani halijafanya mashambulizi.
Trump kauli zake ni za kuzichukua katika asilimia 50 kwa 50. Huwa anasema kama ni vitisho vya kuwavuta mezani, kwa sababu mwanzo pia alisema vile vile tunaenda kuifuta Irani, tunaenda kubomoa miundombinu kwa maana mitambo ya umeme, na kupitia vile mwisho wa siku mazungumzo yakafanyika. Kwa hiyo anajaribu kutumia vile vitisho alivyotumia mwanzo, zile ultimatum, kuweza kumvuta tena Irani mezani. Ingawa Irani tunaona na wao ni wagumu, walishajitolea yani. Unajua mtu unashuhudia maharibifu hadi mwili unakufa ganzi, unasema potelea mbali. Sababu raia wanaenda kwenye kuwa kama ndo kinga kwenye mitambo ya umeme, maanake hali ilifika ni hali ya hatari. Sasa kufikia kule ni vitisho wanavyovitumia kama ni sehemu ya kumvuta Irani mezani. Kwa hiyo tunavichukulia hivyo hivyo, kama yuko serious lakini pia hayuko serious, yani tumchukulie katika hali ya nusu kwa nusu.
Nusu kwa nusu. Sawa. Mi naomba nikurejeshe nyuma kidogo kabla ya haya mazungumzo ambayo tumezungumza hapa. Rais wa Belarus, naomba nichukue maneno yake machache aliyozungumza kwamba anatambua taifa la Marekani lina nguvu ya kiuchumi ila sio nguvu ya kijeshi. Kwa hiki ambacho tumekiona ndani ya taifa la Irani kwa mashambulizi ambayo amepokea kutoka kwa Israeli akishirikiana na mshirika wake Marekani, kwa hoja aliyozungumza rais wa Belarus, inaweza ikawa inashabiana kwa kiasi gani?
Ni sahihi alivyosema ni Lukashenko kwamba Marekani tena sio super power. Yaani sema kuna super power na kuna super force. Yaani kwamba leo hii amebakia kama super power, ni taifa tawala duniani kwa sababu liliweka misingi ya kisiasa, misingi ya uchumi na nguvu za kijeshi. Alikuwa mbabe wa vita, yani ndo mshindi wa vita ya pili ya dunia baada ya kumpiga Japani pale. Kwa hiyo alikuwa ni super power kwa muda miongo kadhaa toka mwaka 44. Lakini kwa hapa tulipofikia, yani amebakia kama yani tunaenda sasa kwenye maana super force ni nini? Yani amebakia sasa ana nguvu za kiukanda. Ana nguvu za kiukanda, sio zile nguvu na mamlaka ya duniani kote. Yani maana yake ili uwe mtawala duniani sasa haimaanishi kwamba tafsiri sahihi ilikuwa ni kwamba haimaanishi kwamba kila sehemu wewe utaweza kufika ukakanyaga ukapeleka wanajeshi wako ukaweka mifumo yako, sio maana hiyo. Wala uwezo ukafanya hivyo Urusi, uwezo ukafanya hivyo China. Marekani haiwezi kupeleka vikosi vile, hata askari mwamvuli wale hawezi kuthubutu kuingiza China wala Urusi. Kwa hiyo ni mamlaka yake, ni nguvu yake ya kiukanda ambayo anaweza kaonea labda Venezuela, Afrika anaweza akafanya hivyo. Sasa kwa maana sasa hivi ujio wa Urusi yani ni kama mteule Mungu kamnyanyua, haikuja kwa bahati mbaya. Hesabu zilikataa kuangusha taifa la Urusi. Walizani kupitia Gorbachev kuangusha shirikisho la Urusi mwaka 1991. Wengine wengi, vijana wengi katika zama hizi bado walikuwa hawajazaliwa, wengine ndo wanazaliwa miaka ile. Kwa hiyo wengi katika tumezaliwa katika kipindi ambapo Sovieti inafanyaje imeanguka na ukuta Berlin ukavunjika.
Sasa katika maana hiyo basi hesabu ilikuwa ni kwamba Urusi alitengenezewa chambo. Chambo hicho ni kwamba kilitokea toka mwaka 1917. Mapinduzi ya Urusi yaliyotokea ni ya kuondoa ule utawala wa Nicholas wa Orthodox, wale wafalme wa Kiorthodox, na kuleta ule mfumo mwingine, ndio baadaye tukaja na mfumo wa ujamaa. Ni Wayahudi walioko Urusi walipindua. Baada ya kufanya vile sasa, Urusi kupitia mfumo wa ujamaa, lengo lao na shabaha yao ni kupambana na itikadi na imani ya Orthodox, imani ya Kikristo ya Orthodox, wakiamini kwamba hii ni challenge kwetu sisi katika kuweka mifumo ya dunia ambayo itakuwa wote tuko chini yao. Sasa kupitia Orthodox walipigwa vita sana na wajamaa, wakina Stalin, wakina nani hao, wakina Lenin wote hao. Sasa mwisho wa siku kuanguka kwa Urusi ilitarajiwa kwamba sasa Urusi atakuwa ni mwenzetu, demokrasia itaingia Urusi, uliberali utaingia Urusi, ubepari utaingia Urusi. Wakina Profesa Jeffrey Sachs wanasema walikuwa wanaenda kushauri Urusi namna kuitoa katika mkwamo wa kiuchumi, sababu jamaa pia hauna maajabu sana kiuchumi, wa jamaa tunawafahamu, ila ubepari ndio kidogo kwa dunia leo unakunyanyua nyanyua. Walikuwa wanaenda timu ya vijana wa Harvard, wanaenda pale kuishauri Urusi, lakini baadaye ikashindikana Urusi. Boris Yeltsin hakufanya vizuri sana. Mgogoro wa katiba tuliwahi kuuzungumzia. Urusi ilikuwa na mgogoro wa katiba, sababu bado wabepari wanavutana na hawa wajamaa. Tuende kwenye ubepari tubaki kwenye ujamaa. Pia Boris Yeltsin mwaka 96 anasemekana alifanyia operation ya moyo. Kwa hiyo katika hali ile nchi kama ikamshinda, akaamua tu aibwage nchi. Kuibwaga akamwona KGB Putin, wakampa nchi. Wakajua Putin naye tutaenda naye sambamba. Sasa Putin naye alianza vizuri, wakasema tuko naye sambamba, lakini Putin baadaye kabadilisha mchezo. Ndio maana wana political analyst wengine, wachambuzi wa kisiasa wanasema huyu ni game changer, amebadilisha kanuni ya mchezo. Leo hii Putin ambaye tulikuwa tunaenda naye hivi akachepuka kwenye msafara. Maanake sasa ameanza kutengeneza dunia nyingine tofauti na ile tulioitarajia. Leo hii kuna kitu naende kuweka kituo, kuna nadharia imeundikana inaitwa multipolarity, dunia ya usawa, kwamba Mchina ana Uchina wake, ana utamaduni wake, ana uchumi wake, abaki na yeye aenjoy keki yake ya utu wake. Mrusi naye hivyo hivyo, kila mtu ajipambanie katika engo yake, Waafrika nao hivyo hivyo. Kwa hiyo isiyo kuna mmoja mwenye mamlaka juu ya watu wengine. Kwa hiyo hawa wa magharibi kupitia Marekani wanapigia chaputo nadharia inaitwa unipolarity, unipolar world, dunia ambayo itakuwa kama kijiji, wote tuko chini ya kiranja mmoja. Sasa huyu Mrusi kuja kwake na China kuja kwake wakaungana, ikawa ndio shambulio kubwa kwa mfumo wa magharibi. Sasa inawezekana kupitia kauli hiyo sasa aliyoyaona Lukashenko ndo akasema kwamba yani Marekani tena sio
Sio super super force.
yani hana Super force tena, ana nguvu za kiukanda tu.